Least he should provide security to the people of Kenya. He has suspended the rule of law. The country has been taken over by goons. Kipchumba Murkomen is a minister for goonism and coordination of state terror. Raymond Omollo ako na gangs na ndio mwenye kutumia pesa ya confidential expenditure kulipa goons pale Homa Bay. Hao Wajaluo wameumizwa. Kasongo ametuumiza hapa Mlimani for 2 years, lakini hatujafikisha ile kiwango ameumiza Wajaluo. Hapo hata jana tulikuwa hapa na akina Metho tunasema, sisi hata bado umia. Hii Wajaluo, oh, wameumizwa. Na ni Okech anaumiza Onyango. Luos against Luos. Polisi moja amekufa, 4 civilians are dead. Watu karibu 30 wamekatakatwa na mapanga. Kanisa mbili zimeumizwa. Mahoteli mbili imeharibika. Magari imechomwa, ingine imeharibika. Ati Ruto alinunua ODM. Ati alikuwa ameambiwa amenunua ODM pamoja na Wajaluo wakiwa ndani. Nayo Wajaluo unajua ni watu kichwa ngumu. These are very serious people. The Luo nation. Kwanza kwa masomo, this community is above everybody else. They are very intelligent people. It's a very dignified community. You cannot buy Luos. And nobody can sell them to Ruto. These are people who make independent decisions. It's a community that has a track record in the liberation of this country and fighting for a new constitution. How Ruto was cheated by Junet and Wanga and Oburu that they can sell the Luo community to him, I don't know how he believed it. William Ruto, you bought a shell. Hii ODM ulinunua tu shell. You cannot buy the Luo community. It's a very, very dignified and intelligent community that analyzes situations. Ruto will come with his lies, watamsikiza. Walitaka wasikize Sifuna na akina Babu. Ruto akaamua he cannot allow the Luos wasikize wengine because according to him aliwanunua. Wewe uliuziwa shell. The Luo community is intact. They will make independent decisions. They will listen to everybody. Hata wameniambia Riggy G kuja tukusikize. Niambia come. Huyu akina Wanga wamejaribu kuambia, oh, adui yenu ni Riggy G. Wajaluo wanasema no, Riggy G is not our enemy. He has never stood against Baba. Alishindana na Ruto. Siku Wajaluo wameuawa, Riggy G was not president, Ruto ndiye alikuwa president. Huyu Riggy G ni adui yetu, ni nini ametufanyia? Na anatetea Wakenya, ametetea Gen Z including the Luo nation. Anasema SHA is not working, the Luos are suffering. Anasema education has collapsed. The Luos who really appreciate the value of education are victims. And the people love me there, wanataka kunisikiza. Oh, nimesikia akina Wanga anasema, oh, hatuwezi fanya na Riggy G, hatuwezi fanya na Junet. Mimi kwanza siwezi kubali kufanya na nyinyi. Si nitaanguka. Any side Junet ako, si lazima ianguke. Na ile Professor Makau Mutua na Atwoli. Pahali Atwoli yako, si ni ya kuanguka? Pahali Sabina Chege yako, si ni ya kuanguka? Saa ile hii Junet Mohamed, huyu Professor Makau Mutua, huyu Oburu ameenda kwa Ruto, ndio tulijua Ruto ameanguka, tumemshinda. Those people are bad omen to any leader. Any side walikaa na Raila for 5 years. Raila anakuwa na umaarufu. Hiyo watu wanachokora because they are bad omen to the leadership of this country. Even when Raila had the support of Uhuru Kenyatta, the support of the Kikuyu nation, because ya kuwa na akina Atwoli, akina Junet Mohamed, akina Professor Makau Mutua, akaanguka. Hiyo watu.